Naam, mwaligani vitu wa Fetty Media, ni matumaini yako umzima wa afya kabisa. Uko na sauti ya dimu, sauti moto moto, sauti kubwa yenye mamlaka humu ndani ya isee. Leo kidogo siko vizuri, lakini ni matumaini yangu tutakuwa pamoja kuanzia mida hii hapa mpaka tamati. Ndugu yangu, usibanduke na Fetty Media. Fetty Media na vitu vingi vikubwa vizuri vinakuja na vitakuja kwa ajili ya kuburudisha, kutufunza, kupeana tips hapa na pale ili mradi tukae katika njia iliyonyooka kabisa. Kama ni mtu ambaye unafuatia Fetty Media lakini mpaka sasa hivi huja subscribe, nikwambie unakosa vitu vingi sana. Cha msingi subscribe, lakini vile ukisubscribe turn on notification, then tunakutana katika news mbalimbali. Kuna habari za michezo, kuna habari za mikasa, kuna habari za siasa, kuna habari za vitu vingi. Siwezi nikamention vyote, lakini vitu vingi, sababu nikianza kumention moja baada ya moja nitachelewa na nishindwe kupia katika ile habari ambayo imenifanya siku ya leo niingie live niluke kwa ajili yako mdau wetu wa Fetty Media. Lakini kabla sijaenda mbele sana, niko na mwenzangu mundani. Leo ningependa kutoa nafasi ya upendeleo ajitambulishe mwenyewe. Lakini vivyo aendelee kuwakumbusha ni namna gani mtazidi kuwa close with us. Ndugu yangu, time yako hii.
Okay, mimi naitwa JR Austin. Ya kikubwa ambacho naweza nikawakumbusha wadau wasahau kusubscribe, watabonyeza maandishi mekundu na pia alama ya kengele ama notification ili waweze kuwa watu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Pia wakisubscribe watakuwa wametisha kinoma noma.
Alright. Bwana, leo kuna big news hapa ina include Regent wa Bongo Flava. I think ni Bongo Flava hip hop au ni hip hop tu imejitegemea, au hip hop na yenyewe ni Bongo Flava vile vile.
Bongo Flava ni nyimbo zote. Yeah.
Okay, sasa hii inahusisha msanii wa Bongo Flava hip hop pamoja na msanii wa Bongo Flava ile Flava yenyewe halisi, namzungumzia Harmonize pamoja na ndugu yetu Darassa. Wawili hawa tupata kuona wakiwa studio wakipika goma lao jipya which is coming soon. Kama alivyozungumza ndugu yetu Darassa kwamba ngoma ni hot song na inakuja hivi karibuni. By my experience, sijawahi ku experience kwamba kulikuwa na ngoma yoyote before ambao walikuwa wametoa kati ya Harmonize pamoja na Darassa kwa mimi. So unaweza tukumbusha ni ngoma gani ambao wawili hao walikuwa wameshirikiana, wawili kama wawili?
Kwanza kabisa remix ya Bedroom, ya pili inaitwa Yumba. Yumba yeye pia ameimba Harmonize pamoja na Darassa.
Ni kwa haraka haraka ni miaka mingapi nyuma kwa makisio, makadirio?
Sio miaka mingi, ngoja niangalie hapa mtandaoni kwanza dakika moja.
Okay, let's give him 1 minute kwa ajili ya kuangalia hiko kitu ambacho tunahitaji kuimprove. Hatutaki kuhisihisi tu, we want to know.
Ni kama yeah, hapa imetoka ina miaka kama 4 hivi.
Okay.
Ya Yumba.
Alright. Na ilifanya vizuri
Yumba ya ifanya vizuri kama unavyoona na viewers milioni 2.6 viewers, na mtaani ilikuwa inapigwa sana.
mapokeo yake hapo kwingine kwa haraka haraka. Alright.
Hii hapa Bedroom ina kama inao miaka 4. Haukaa sana wakatoa na kipindi Harmonize anatoka sasa.
Wow. Yeah. Okay, sawa sawa. Chemistry yao kwa upande wako nadhani ulikuwa umeionaje? Walikuwa na chemistry ya kufanya ngoma ikaenda na ikapokelewa mtaani, au pengine kwa sababu tu ni ukubwa wao, that's why ngoma ikapata kwenda? Unajua kuna ile ukubwa wa kupushi ngoma, lakini ile kuna ukubwa wa ngoma yenyewe ambayo inapushiwa.
Ile ngoma ilikuwa inajipusha yenyewe. Na imani hata wewe mwenyewe ukija kuisikia utaikumbuka. Najua tu hapo ushakuwa umesahau kwa sababu miaka ni mingi. Ila ukisikia utaikumbuka, hii ngoma, kumbe ndio hii, yani bonge moja la goma, yani inajipeleka yenyewe mtaani. Yeah.
Darassa tumeona ni msanii ambaye hana umimi, lakini licha ya umimi kutokuwa nao ni mtu ambaye hana pande. Kama mimi ni WCB nitakuwa na Bon nao au Kings au wherever. Yani mtu ambaye ana uwezo wa kufanya kazi na wasanii mbalimbali nchini. Nadhani ni kitu kipi ambacho kimemfanya yeye kuwa ni rahisi kufanya collab na wasanii mbalimbali nchini?
Kwanza kabisa Harmonize kama Harmonize ni msanii ambaye anajichanganya na watu. Ndio maana inampa urahisi, ni mtu wa watu, naweza nikasema hivyo. So msanii wa oh, mimi brand bila kwa hiyo fanya ngoma mimi fanya na msanii wangu. Unajua zile wasanii wengi wa kibongo wenye lebo ndio wanafanya vitu kama hivyo. Kwa sababu Harmonize hicho kitu hana. Unaweza kukuta ngoma tu imeenda tu mtaani, mtu anamfuata mwenye DM, huwa nataka tufanye kitu hapo. Kina Kontawa amefanya nao kitu na bado akafanya nao tena kitu. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mtu wa watu. Yeah.
Kuna watu ambao wanakuambia kwamba design kama Darassa ameona amechuja, kwa hiyo kutaka kurudi mjini anawatumia watu ambao wako mjini ili mradi wapate kumfikisha mjini. Wewe unalichukuliaje hili? Kwanza kabisa ukizungumzia ulejendi wake, lakini vile vile ukubwa wake katika ngoma huo ambazo anakuwa anazifanya.
Kwanza kabisa mimi naweza kusema Darassa hajachuja na wala Darassa hajawahi kuchuja. Toka umeanza kumfahamu Darassa, akitoa goma kila atalotoa goma ni lazima liwe hit song. Yeah, kwa hiyo Darassa kuchuja haiwezekani kwa sababu huyo ni mtu mwenye talent kubwa sana. Japokuwa ni mwana hip hop, ujue hip hop bongo kustahimili kama hivyo ni vigumu, lakini yeye mpaka saizi yani yupo toka kitambo, toka hata Diamond sijamsikia Darassa namsikia kitambo sana.
Unadhani ni sababu zipi ambazo zinakuwa zinafanya anakuwa na unique fulani msanii wa hip hop, lakini yuko na utofauti na yani ana kitu chake kwake peke yake?
Mimi nadhani tu ni kujituma na ubunifu. Unajua ubunifu ndio kila kitu, kwa hiyo mtu
Kwa hiyo unataka kuzungumza kwamba kuna wasanii wengine hawajitumi wa hip hop na hawana ubunifu, that's why hawana uwezo wa kufanya magoma na watu tofauti tofauti na magoma yao kama makubwa vile vile kama ugumu wa ngoma za hip hop zinazopokelewa hapa TZ.
unajua unaweza kuwa mbunifu lakini usijue na pia kucheza na nyakati, kwa sababu Darassa anacheza na nyakati, anajua kabisa hii ngoma sasa nimebuni, lakini hapa anafaa kae fulani. Unajua zile hii itabidi nimpekee fulani, japokuwa producer zake ni haba, lakini huwa anajichanganya. Yeah, kwa hiyo ndo vitu ambavyo navyoongelea hivyo, ubunifu huo. Yeah.
Unadhani kwa hiyo teaser ambao wameachia, unadhani ngoma yao itakuwa na ukubwa kiasi gani?
Ngoma mimi najua tu kabisa ngoma akitoa Darassa na Harmonize ni goma la taifa, naweza kusema. Sababu hiyo itaenda dunia nzima. So tu hapa tu, mpaka Kenya, Uganda, wapi huko. Yaani itapigwa Afrika nzima kwa ujumla, naweza kusema itapenya. Yeah, sina shaka na uwezo wa Harmonize pamoja na Darassa, na imani kabisa hili ni maiti tu, maiti song. Yeah.
Okay, sawa sawa, umegusia naweza kasema Uganda, Kenya and Africa kwa ujumla. Unadhani kwa nini mziki wetu umezidi kuwa moto sana East Africa, not all Africa?
East Africa mziki wa kibongo umezidi kuwa moto kwa sababu wasanii wa kibongo wanajichanganya. Yaani ikitokea kitu fulani wapo, kwa mfano mapiano wapo, singeli wapo, huku wapo. Kwa hiyo tunakuwa tuna miziki mingi ambayo duniani kote inakuwa inasikika. Kwa mfano muziki wa Nigeria, wapi wapi. Yaani vyote sisi tunavimba tofauti na sehemu fulani wanabezi na muziki aina moja. Ndio maana tunakuta tunaenda katika level za juu.
Ndio.
Yeah.
Sasa unadhani ni yepi yafanyike? Maana wote ni wa East Africa. Lengo ni kupeleka mziki wetu kwanza sisi kama East Africa, then tuende katika heshima ya Afrika. Baada ya Afrika tuchukuane sasa wa Afrika ma Afrika, tuende worldwide.
Hapa cha kufanya ni Wakenya na nyoko ndio wapi wa wengine hao kuchangamka kufanya collab na wabongo, pia wabongo kufanya collab na wa nje huko, wa humu humu, pia tunapushana sisi wenyewe kwa wenyewe. Kuna mwingine ana mashabiki sehemu fulani, kwa hiyo unakuwa unamchochea mwenzio ili twende wengi kwa wingi, huwezi jua nani ambaye atafika mbali zaidi. Unaweza ukawa mmeweka tu historia, niseme si historia si nini, mila kwamba Mondi ni Mondi, Kiba ni Kiba, si Harmonize ni Harmonize. Kwa hiyo haya mambo hayafutiki ya mawazo. Yeah.
Mimi nikushukuru sana. Asante sana kwa time yako, tukutane siku nyingine. Mara ni hapa Fetty Media tunakupenda.